Haba na Haba, taifa linazungumza.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu katika makala ya Haba na Haba.
Wananchi hawakushiriki, walipimiwa eneo mpaka eneo lingine lilikuwa ni makazi ya watu.
Unafahamu kuwa sera ya taifa ya ardhi ya mwaka 1995 na marekebisho yake mbalimbali inampa mwananchi nafasi kubwa katika kuamua matumizi ya ardhi?
Kawaida maamuzi yote ya kugawa eneo kwa mwekezaji yanaendana na maamuzi ya pamoja ambayo yatatawaliwa na kikao cha kijiji.
Leo hii Haba na Haba inaangazia nafasi yako mwananchi katika kuamua matumizi sahihi ya ardhi katika eneo lako. Mimi ni Faraja Samo na kukuletea makala hii kwa siku ya leo ninaye Vivian Piuza pamoja na Mohamed Ramadhan Makonda kutoka Radio Shirika.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Zipo tafsiri mbalimbali na nyingi kuhusu ardhi. Sheria namba 4 ya mwaka 1999 inatafsiri ardhi kuwa sehemu yote iliyo juu na chini ya uso wa nchi, vitu vyote vyenye kuota kiasili juu ya nchi, majengo na miundo mingine iliyokaziwa kwa kudumu juu ya ardhi, isipokuwa petroli na aina zote za madini zinazopatikana chini ya ardhi.
Sheria ya ardhi ya vijiji sura namba 114 ndio inatoa mambo yote yanayohusiana na ardhi zilizoko vijijini.
Hoja yetu ya leo ni kwamba una mchango gani katika kufanya maamuzi ya matumizi ya ardhi katika kijiji chako? Kwako msikilizaji, tungependa ushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0684 22 21 11 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter na Instagram kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya kijiji sura namba 14 ndiyo inazungumzia masuala yote, ikiwa pia inataka kutofanyika maamuzi ya matumizi ya ardhi bila ya kuwashirikisha wananchi. Kama ndivyo sheria inavyotaka. Tukasikilize igizo kutoka Mbulu mkoani Manyara likielezea namna ambavyo viongozi walifanya maamuzi katika matumizi ya ardhi ya kijiji.
Kwa ujenzi wa taifa. Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini kisababishacho njaa. Hata wewe Mama Kopo, Mama Kopo.
Abe mume wangu.
Unapika nini huko jikoni ambacho hakiivi? Njaa bana. Kwa ujenzi wa taifa.
Hodi hodi kwa mwenyekiti.
We Mama Kopo.
Abe mume wangu.
Usikii mtu anagonga hodi huko nje?
Hodi kwa mwenyekiti.
Karibu, karibuni shemeji Kipua. Naona leo umetukumbuka.
Asante shemeji. Mzee Makopo nimemkuta.
Mzee Makopo yupo, umemkuta. Karibu mpaka ndani shemeji.
Asante sana.
Mzee Kipua, za siku nyingi hujaonana vipi?
Majukumu mwenyekiti.
Familia jambo?
Familia haijambo, ni kwema kabisa. Kwanza nimefurahi sana kukukuta. Huyu ni mgeni wetu ametokea jijini. Ana shida, nikaona si vibaya kumleta kwako ili umsikilize. Natumaini unaweza ukamsaidia na uwezi kutuangusha katika hili.
Hebu kwanza kaeni kwanza tulie. We Mama Kopo, hebu tupishe bana tuongee na niongee kwanza na wageni. Wewe nenda kaendelee kupika.
Sawa mume wangu, ngoja nimalizie kupika wasiondoke bila kupata chochote.
Haya haya. Mzee Kipua, haya sasa, shida gani mtu mzito kama huyu mimi naweza kumtatulia? Na anaitwa nani?
Naitwa Mzee Mtoka Mbali.
Bwana mwenyekiti, huyu ni mtu mzito. Yaani dodo limedondokea wanakijiji wa Majembe. Mwenyekiti usikatae, anataka eneo afungue kiwanda ekari 50 na huku kumejaa mapori tu. Unafikiri haya mapori yote yanatusaidia nini zaidi ya kutufugia mafisi atulie mambuzi bure?
Mwenyekiti, kama alivyozungumza Mzee Kipua, hiyo ndio shida yangu. Kwanza kamata ile begi, kila kitu kipo humu ndani, utafurahi.
Naogopa. Hawa na Majembe wanaweza kanijia juu.
Acha uoga mwenyekiti, wenzio wote wanafanya hivyo. We mkubalie tugawane, aanze uwekezaji tupate ajira. Hakuna haja ya kuwashirikisha wana Majembe. Kwanza uwekezaji utawatajiaje kwa kilugha?
Mzee Kipua, sasa nikwambie kitu. Mi kazi nakuachia. Mtembeze huyu jamaa atakapopenda achukue.
Mwenyekiti, wala tositie shaka, kazi imeisha. Eneo tushaliona zamani. Sasa mwage shemeji, si tunawahi.
Haya, mimi niwatakie kila laheri.
Mwenyekiti, nashukuru sana.
Ila sijui kanitapeli, sijui heri.
Hivi baba Fikirini, mbona kama kuna shughuli zinaendelea kwenye eneo tulilotaka kujenga shule, una habari hizo?
Nazipata wapi habari hizo Mafikirini? Mwezi mzima nipo shamba mimi.
Sasa ngoja nikwambie. Juzi mimi na mama Kiatu tulienda kufata kuni, tukakuta ukuta unasimamishwa, nusura njia ifungwe.
Hodi, hodi, hodi kwa Bafikirini.
Karibu mzee Akili, pita mpaka uani.
Asante, afadhali nimewakuta wote.
Mzee Akili, mbona haraka hivyo? Umefukuzwa?
Ah, nifukuze wapi? Tumeingiliwa, tumevamiwa. Lile shamba la mtaa wa kati tulilotaka kujenga shule kuna mtu kanunua.
Unasemaje?
Hii maana yake nini sasa?
Mi habari hizo ndo Mafikirini alikuwa ananipa muda sasa hivi, tena nasikia wamesimamisha hadi ukuta.
Mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu, kesho ukuta utakamilika.
Ni kweli baba Fikirini, si ndio nilichokuwa nakwambia, na mzee Akili huyu hapa shahidi. Wewe umepita lini pale?
Ah, nimepita jana.
Sasa na mimi nimepita juzi wakati naenda kufuata maji. Hii maana yake ni nikajua labda na wewe una taarifa kuhusiana na ujenzi.
Sina taarifa, nimeona shughuli zinaendelea.
Sasa hii maana yake ni nini? Twendeni kwa mwenyekiti akatupe majibu ya hili swala.
Twendeni kwa mwenyekiti kabisa, maana mwenyekiti atakuwa anajua tu.
Kabisa, mwenyekiti atakuwa anajua.
Twendeni, twendeni kwa mwenyekiti. Mzee Makopo anajua.
Twendeni. Anajua huyu.
Haiwezekani.
Mama Kopo, huko jikoni unapika nini ambacho hakiivi?
Napika chakula mume wangu, subiri tu chakula kitakuwa tayari muda si mrefu.
Njaa, njaa mke wangu.
Hodi hodi.
Hodi mwenyekiti.
Hodi.
Ah, karibuni. Vipi? Leo shari, mbona mko wengi hivi? Kelele nini? Kuna shida gani?
Ah, usijifanye hujui chochote kilichotuleta hapa. Tunataka maelezo kuhusu shughuli zinazoendelea katika eneo tulilopanga kujenga shule.
Zinazoendelea wapi?
Tueleze mwenyekiti.
Hizo habari mbona mimi sina? Ndio kwanza nasikia kutoka kwenu.
Usijifanye hujui mwenyekiti. Nani kampa kibali cha kufunga barabara ya kwenda kufuata maji na kwa nini hukutushirikisha sisi wananchi mwenyekiti?
Mimi sijui.
Mwenyekiti, tuitishe mkutano.
Ndio,
Hapana, haiwezekani hii.
Tuitishe mkutano.
Yaani mbiu mimi sitapiga.
Amini tumekuchagua.
Kama na wewe unasema hujui shughuli zinazoendelea pale, tuitishe mkutano.
Tuitishe tena tujadili.
Ah, mimi mkutano siitishi.
Igizo hilo limetuonyesha namna ambavyo baadhi ya viongozi wa vijiji wanavyoshiriki katika maamuzi ya ardhi ya kijiji bila kuwashirikisha wananchi kutoa maamuzi ya matumizi yake. Kila mmoja ana wajibu wa kufahamu sheria ya ardhi ya kijiji ili kuweza kumsaidia kufanya maamuzi ya matumizi ya ardhi katika kijiji chake. Mwandishi wetu Idi Juma kutoka Mwanza amezungumza na wakili Eriki Kateme akituonyesha nini kinapaswa kufanywa na wananchi hao.
Kikawaida masuala ya ardhi yanatawaliwa na sheria ya ardhi ya vijiji. Hii ni sura namba 114 ya sheria za Tanzania.
Na utaratibu ukoje kwa upande wa kijiji sasa kinapokuwa kinaamua kimpe ardhi mwekezaji?
Kawaida maamuzi yote ya kugawa eneo kwa mwekezaji yanaendana na maamuzi ya pamoja ambayo yatatawaliwa na kikao cha kijiji, na baada ya kuamua hapo wanaweza sasa wakajiridhisha kwa mujibu wa hiyo sheria niliyoitaja hapo. Baraza zima litakuja liitwe la kijiji sasa kwa ajili ya ku-approve.
Hili baraza la ardhi la kijiji linaundwaje na kina nani hasa ambao wanaliunda hili baraza?
Ili baraza of course linaundwa na viongozi na baadhi ya members wanakijiji ambao huwa wanachaguliwa. Kuna kamati mbalimbali ambazo huwa zinaundwa.
Kazi hasa ambazo zinafanywa na hili baraza ni zipi
Hawa ndo wanadili sasa na kushughulikia na swala la kutafuta maeneo na kugawa, ikiwemo na kuuza, yani kwa matumizi mbalimbali. Wao ndo wanakuwa na hilo jukumu hiyo. Lakini pia wao pia wanahusika na kutoa ushauri mbalimbali, ikiwemo kwenye baraza la maendeleo la kata, kwa mkurugenzi kwa maana ya halmashauri kuhusiana na hilo.
na ufanyaji kazi wake unakuwaje?
Wao kikawaida wanatakiwa wakae. Wanapokaa ndo wanaanza sasa watakuwa na ajenda zao kwamba tunapitia labda kuna hoja imeletwa. Kwa mfano umeleta hapa swala la mwekezaji kwamba kuna mtu kama huyu anatafuta eneo, anataka tumtafutie eneo, anataka kufanya labda maendeleo kwenye kijiji na nini. Hoja ndo zinaanzia pale. Kwa hiyo kila kitu na nini kinaanza na vikao, ili wafikie kwanza kwenye huo uamuzi, afu ndo wafanye kazi yao.
Baraza likishafanya majukumu yake hayo ya kuamua, je, wananchi wanashirikishwa
Kikawaida ni lazima, sheria inasema ni lazima kabisa, kwa maana kwamba lazima kikao kikuu kiitishwe cha wanakijiji ambao ndo wanakuja kuridhia ile hoja ya baraza la kijiji kwamba eneo fulani lipewe mwekezaji.
kwa utaratibu gani sasa?
Wakishalizia hayo, ndo sasa hapo watakuwa wamepata mwekezaji hilo eneo.
Kwa kuzingatia drama ambayo tumeisikia, sheria inawapa mamlaka kiasi gani viongozi wa kijiji?
Viongozi wa vijiji wanaishia kwenye usimamizi tu, usimamizi wa shughuli mbalimbali zinazohusiana na maendeleo ya kijiji.
Ikitokea kwamba sasa mwenyekiti ameamua Kumpatia mwekezaji ardhi pasipo kufuata hizi taratibu ama kulishirikisha baraza la ardhi, hii inakuwa ina maana gani?
Kikawaida maamuzi hayo yanakuwa ni batili, anakuwa kama hamna chochote alichokifanya. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo sheria imeipa mamlaka kwa mwananchi yoyote ni kupeleka kwanza malalamiko kwenye baraza la ardhi la kijiji kwamba kuna kitu fulani kimetendeka pasipo kutuhusisha sisi, pasipo kuitisha mkutano mkuu wa wanakijiji. Lakini inapotokea sasa kwamba swala hilo halijatatuliwa kiusawasawa, wanaweza wakatoa taarifa kwa afisa mtendaji wa kata, toa taarifa kwa afisa tarafa, toa taarifa kwa mkurugenzi. Na kwa mfano inapokuwa imetokea hata kama haya masuala ya forgery, kwa mfano kuna document labda ameona mwenyekiti labda amesaini yeye kama yeye, unaona kwenye issue kama hizo taarifa pia anaweza kazi toa polisi, kwa sababu hiyo inaweza pia ikawa ni jinai kwa namna moja au nyingine.
Ni wakili Eric Katemi akikamilisha taarifa ya mwandishi wetu Idi Juma kutoka Mwanza. Pamoja na uwepo wa viongozi wa serikali ya kijiji, bado wananchi wana nafasi ya kuchukua au kuzuia maamuzi ya matumizi ya ardhi yasiyo na tija katika kijiji chao. Kutokana na hilo, mwandishi wetu Vumilia Kondo kutoka mkoani Morogoro anatuletea mfano wa wananchi waliozuia matumizi yasiyo na tija. Vumilia amesafiri hadi wilaya Mvomero katika kijiji cha Mafuru na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kudura Musa ni miongoni mwa wakazi wa kijiji hiki cha Mafuru. Habari yako kaka?
Salama.
Kudura, ni utaratibu gani hasa ambao hutumika kwa ajili ya kutoa maamuzi ya matumizi ya ardhi katika kijiji?
Utaratibu wa kutoa maamuzi, kinachofanyika kwanza, kunakuwa na vikao vya halmashauri ya kijiji. Halmashauri ya kijiji kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 imeipa dhamana halmashauri ya kijiji kuwa ndo msimamizi wa ardhi ya kijiji. Kwa hiyo halmashauri ya kijiji baada ya kukaa kishapanga utaratibu, inaitisha mkutano mkuu wa kijiji. Kwa hiyo kama kuna swala lolote ambalo linahitaji maamuzi kupitia ule mkutano mkuu wa kijiji, ndio wenye mamlaka ya mwisho kutoa maamuzi ya ardhi katika kijiji.
Kwa namna gani ambavyo awali mliweza kufanikiwa kuzuia maamuzi ya viongozi kufanya maamuzi ya uzuaji wa ardhi ya kijiji bila nyinyi kushirikishwa?
Kama wananchi, hatua ambayo tulichukua hapo awali kipindi watu wengine walikuwa wanauziwa ardhi bila wananchi kushirikishwa, manake kulikuwa na malalamiko ya wananchi yalikuwa yanapelekwa kwenye viongozi wa juu, kwenye viongozi wa kata mpaka viongozi wa wilaya, na kwa bahati nzuri tunashukuru serikali kwa sababu ilikuwa sikivu, wakasikiliza yale malalamiko, wakaja kaitisha mkutano mkuu wa kijiji, yale ambayo wananchi walikuwa wanalalamikia kipindi hiko na yale yale ndio wakaja kubainika. Na baada ya uongozi wa wilaya kuja, wale viongozi ambao walikuwepo kipindi hiko, akiwepo mwenyekiti na afisa mtendaji wa kijiji, walisimamishwa kwenye uongozi na waliagizwa vyombo vya dola kuweza kufuatilia taarifa zao. Walifanyiwa uchunguzi na mwenyekiti yule alikuwa wa kijiji alishafikishwa mpaka mahakamani.
Nakutana pia na Bi Salma Abdallah ambaye ni mkazi wa kijiji hiki cha Mafuru. Je, yeye ameshawahi kushiriki katika kufanya maamuzi ya matumizi ya ardhi ya kijiji?
Kwa hiyo kama serikali iliwaita, iliwauliza jinsi ya maeneo yale, wakashindwa baadhi ya wengine, yale maeneo yakarudi kwenye kijiji. Baadhi ya wananchi tulipewa kwa masharti ya kwamba tulime.
Hapo awali ulishawahi kushiriki kwenye kuzuia maamuzi ya ardhi ya kijiji ambayo hayakuwa na tija?
Awali tulishawahi kuzuia maamuzi ambayo labda ardhi ikitoka kiholela bila kujua wananchi inakwenda wapi, inafanywa nini. Tulishawahi kuzuia, na ndio maana tuliwapata watu ambao wenye maeneo wameyatelekeza na kupewa wananchi wanaohitaji kulima.
Safari inaelekea kwa mwenyekiti wa kijiji cha Mafuru Bwana Rashid Suleiman Gonza kutueleza ni utaratibu gani ambao hutumika kwa ajili ya kutoa maamuzi ya matumizi ya ardhi ya kijiji.
Ardhi kwanza, mtu akitaka lazima atumie utaratibu wa kuandika barua ijadiliwe kwenye kikao cha halmashauri, alafu mkutano mkuu ndio mtu huyo apewe ardhi. Kwa hiyo tumeshazunguka nayo ndani ya heka zao zote 1000 zile na GPS zao na wakabaini, lakini maeneo mengine kuna vipande vya watu ndani yake. Tuyabainishe yale maeneo ya watu tuyajue, alafu yake tuyaainishe pamoja wao. Sasa wakija tuwape taarifa hizo, sasa wao waangalie kwamba bado umebaki na heka ngapi ndani ya 1000 hizo, lakini maelewano, kwa sababu wao walinunua kinyume cha utaratibu. Sisi kama serikali na wananchi kwa pamoja tumekaa kwa niaba ya hizo eneo zikibainika tugawane.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Vumilia Kondo kutoka Morogoro ikionyesha namna ambavyo wananchi wa kijiji cha Mafuru walivyozuia maamuzi ya ardhi yasiyo na tija.
Kumbuka msikilizaji, hii ni makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kwako msikilizaji, tungependa ushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia nambari 0684222111 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter na Instagram kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa na vijiji katika kifungu cha 22, wananchi wanatakiwa kushiriki katika mikutano ya kijiji ili waweze kuchangia ajenda zilizopo na kutoa maamuzi, ambako huko wilayani Ngara mkoani Kagera, mwandishi wetu Aurelia Gabrieli anatuletea taarifa inayoonyesha wananchi wasivyoshiriki mikutano, lakini bado hawakubaliani na maamuzi ya wachache yaliyofanywa.
Usiutufungulia soko, kila siku tunakuomba soko limekukosa, halafu unakuja kukaa hapa eti ni mwenyekiti.
Mikutano ya kijiji hufanyika kwa lengo la kujadili masuala mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya kijiji husika. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wanaonekana kupuuza kushiriki mikutano hiyo pale inapoitishwa.
Yeye ndiye hakimu, ndiye sungusungu, anakamata na kunani.
Nimezuru ndani ya kijiji cha Kanyinya, kata ya Mbuba, wilayani Ngara, mkoani Kagera, na kukutana na wakazi wawili wa kijiji hiki ambao wananieleza kwamba wamekuwa wakisusia mikutano pindi inapoitishwa kwa madai kwamba hawapewi nafasi ya kutoa hoja zao.
Mtu unasikiliza agenda zinazoongelewa, ukitaka kuongea hoja unazuiliwa, na kama ukiandika karatasi iende pale mbele, karatasi yenyewe wanaipoteza, hata agenda uliyokuwa umeandaa hawezi kuiweka hata hewani watu waisikie.
Sawa, unasema kwamba wewe hushiriki. Sasa ni kwa nini pale maamuzi yanapokuwa yametolewa juu ya jambo fulani ambalo limejadiliwa ndani ya kijiji, wewe hukubaliani nalo?
Yaani maamuzi hatuwezi kukubaliana nayo kwa sababu unaweza ukasikiliza maamuzi kama mko watu 30, watu wako 5 wamekubaliana maamuzi hayo, wengine wasikubaliane nayo. Kwa hiyo hapo mtu anaenda tu hana yani mashaka yanakuwa ni mengi tu kwa kile kilichoongelewa pale.
Tunaweza kukosa hata muda wa kushiriki katika mkutano, na wale viongozi hawawezi kutupitisha angalau watuambie ni lipi lililopita. Ndio maana sisi tunaendelea hivyo, hawatuelezee vizuri.
Licha ya kwamba wapo wanaojiweka mbali na maendeleo ya kijiji chao, lakini baadhi wanajivunia kufahamu kwa kina kila kinachoendelea ndani ya kijiji kutokana na kuhudhuria kwenye mikutano hiyo. Bwana Nikas Nicolaus ni mmoja wa hao.
Yaani mimi ni kila mikutano yote mimi nahudhuria tu.
Na unapokuwa umeshiriki kwenye mikutano hiyo ya kijiji, ni faida gani hasa ambayo huwa unaipata?
Labda kama niseme kama juzi kikao kilichopita mkutano wa kijiji tulihudhuria watu wachache, lakini tukawa na agenda ya ujenzi wa shule. Walipanga wakatupangia, na mpaka sasa hata michango inaendelea kuchangwa jinsi walivyotupangia.
Lakini kuna baadhi ya wananchi ambao wenyewe hawaoni umuhimu kabisa wa kushiriki kwenye mikutano ya kijiji pale inapoitishwa. Unafikiri ni kwa nini?
Yaani kijiji hawaji kutokana na sababu zao mbalimbali.
Nimefika katika ofisi za kijiji cha Kanyinya na kukutana na Bwana Faustini Ntahuti ambaye ni afisa mtendaji wa kijiji hicho na kumuuliza ni kwa nini baadhi ya wananchi wake hawahudhurii mikutano pale inapoitishwa.
Ni kweli kwamba wananchi hawahudhurii mikutano, lakini nafikiri sio Kanyinya tu, ni kama kasumba kwa vijiji vilivyo vingi. Kwa hiyo wananchi unapowaita kwenye mkutano wanakuja wachache na wengine hawahudhurii.
Na katika mikutano mnayokuwa mnaifanya, ni ajenda gani zaidi ambazo huwa mnazizungumzia?
Ajenda tunazungumzia mara nyingi, ajenda inachukua muda mrefu ni ya mapato na matumizi, ulinzi na usalama, kilimo na shughuli zote za maendeleo ndani ya kijiji.
Ni kwa vipi kama viongozi wa kijiji huwa mnatoa kipaumbele katika masuala yanayohusu ardhi?
Swala la ardhi, kuna matumizi bora ya ardhi huwa linapewa nafasi kubwa, na mara nyingi maamuzi yote yanatoka kwenye maamuzi ya serikali na mkutano wa mkuu wa kijiji na sio serikali ya kijiji.
Sasa kwa hao wananchi ambao hawahudhurii mikutano na baadaye wanakataa yale maamuzi ambayo mmeshafikia kwenye mkutano wa kijiji, ni mkakati gani ambao mnaufanya kwa ajili ya kukabiliana na watu wa namna hii?
Tuna mpango wa kuandaa sheria ndogo za kuwataka watu wahudhurie mikutano kwa lazima, kwa kutenga faini ndogo zitakao wabana hawa, kwamba basi mtu kama hana sababu ya msingi ahudhurie mkutano na kutoa changamoto alizonazo, ikiwa ni pamoja na kuchangia mawazo katika swala zima la maendeleo.
Kwa kweli baada ya diwani kufika kutatua hili tatizo, Ndiko limetukwaza sana wananchi.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Auleria Gabriel kutoka wilaya Ngara mkoani Kagera. Mohamed, ni mara ngapi umekuwa ukishiriki katika mikutano ya kijiji na kutoa maamuzi, hata wakati mwingine basi kuweza kuchangia hoja za kikao?
Vivian, huwa najitahidi kushiriki, lakini changamoto kubwa inapotokea ni uchache wa washiriki katika mikutano, na bado kuna haja ya kuelimisha umuhimu wa mikutano husika.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kumbuka msikilizaji, hii ni makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Bado uko nami Mohamedi Ramadhani Makonda, mwenzangu ni Vivian Pyuza, na hoja kuu leo, una mchango gani katika kufanya maamuzi ya matumizi ya ardhi katika kijiji chako? Ujumbe wako sasa unasomwa na Rehema Mema kutoka Zanzibar.
Moja kwa moja naanza na ujumbe wa Agata Mbale aka First Lady in Moro, Tanzania. Anasema mimi sina mchango wowote kwa sababu hata nikitoa maoni sioni kama nasikilizwa. Kwa hiyo tunakuwa kama bendera kufuata upepo. Unakuta wanaweka dhana ya kusema kwamba vijana hatujui lolote, hapo ndio tunakwama. Niende kwake Frank Shiku Mpenda Kachumbare, anasema nipo Kahama, Shinyanga, Tanzania. Kusema ukweli, mimi sina mchango wowote juu ya hilo swala kwa sababu kijijini kwetu huwa hatusikilizwi kabisa, wanasikilizwa wazee tu. Kawawa Edward wa Bosotu Ziwani, Manyara, anasema wengi wao tunakuwa hatuna mamlaka na ardhi kijijini kwetu, labda mwenyekiti na serikali yake ya kijiji. Nikamilishe na ujumbe wake Kais Musa Kaisi wa Dar es Salaam, Tanzania, ameandika wananchi wa maisha ya kati hapa nchini Tanzania ni ngumu sana kuwa na maamuzi au kauli katika swala zima la ardhi. Tulio wengi tunajua wazi kuwa ardhi ni mali ya serikali na sisi raia ni kama wakodishaji tu. Wenyewe wakitaka, hata kama ulinunua kwa mamilioni ya pesa, watakulipa na kukutoa eneo hilo. Kwa sasa tukio kama hilo, unaweza kusema una maamuzi yoyote kwa ardhi unayoimiliki?
Shukrani Rehema Mema kwa ujumbe wa msikilizaji pamoja na maoni ya baadhi ya wasikilizaji wetu kutoka kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kama ambavyo Makonda tumesema kuwa ni muhimu wananchi kushiriki katika mikutano ya vijiji, mwandishi wetu Christian Edward kutoka Tabora amezungumza na mwanasheria Merito Ukongoji, anabainisha umuhimu wa kushiriki katika mikutano ya kijiji.
Sheria ambayo inazungumzia masuala ya mikutano ya kijiji ni sheria ya serikali za mitaa, kwa maana ni Local Governments Act, tawala za wilaya. Katika kifungu cha 22 ya sheria ambayo nimeitaja hapo, sheria ya serikali za mitaa kwa maana local governments, inasema kifungu cha 22 kwamba ni lazima kuwe na mikutano ya kijiji. Lazima katika kila robo ya mwaka lazima kuwe na mikutano ya kijiji katika kijiji husika. Kila mwaka kuna vikao vinne vya mikutano ya kijiji, kwa maana kila robo ya mwaka, kila baada ya miezi mitatu, sheria inasema kwamba lazima kuwe na mkutano wa kijiji.
Sheria inamtaka nini mwananchi asipohudhuria kikao cha kijiji?
Sheria imeleta uzito au mbinyo au ulazima kwamba lazima kuwe na mikutano ya kijiji, lakini sheria hiyo hiyo haisemi kwamba mwananchi asipohudhuria adhabu yake ni nini. Lakini pia katika kijiji kuna kitu kinaitwa baraza la kijiji, village council. Sasa sheria hiyo hiyo inasema kwamba ile village council, baraza la kijiji, lina mamlaka ya kutunga sheria ndogo ndogo. Sasa zile sheria ndogo ndogo zinaweza zikaleta mbinyo kwa wananchi ambao hawajahudhuria, lakini sheria kama sheria yenyewe haisemi kwamba mwananchi asipohudhuria adhabu yake ni nini au achukuliwe hatua gani.
Kwa nini ni muhimu kwa mwananchi kuhudhuria mikutano ya kijiji?
Mwananchi tunasema ni muhimu kuhudhuria mikutano ya kijiji kwa sababu kwenye mkutano wa kijiji mara nyingi kunakuwa na ajenda mbalimbali hasa za kimaendeleo. Sasa mwananchi anapokosa kuhudhuria mkutano wa kijiji anajinyima fursa ya kimaendeleo yeye mwenyewe kwanza, lakini pia mwananchi huyu huyu anapata fursa ya kuweza kusomewa mapato na matumizi katika serikali ya kijiji, na kunakuwa na miradi ya kijiji, fedha zile ambazo zinatokana na kijiji husika, lakini pia kunakuwa na fedha ambazo zinatoka halmashauri katika kwa ajili ya kufanya miradi fulani katika halmashauri husika.
Msikilizaji, tumesikia mengi juu ya kufanya maamuzi ya matumizi ya ardhi ya kijiji chako kutoka kwa mwanasheria Merito Kongoji.
Tumemtafuta kamishna wa ardhi Tanzania Mary Gaspar. Kwanza tumeanza kumuuliza kwa nini baadhi ya viongozi wanafanya maamuzi ya matumizi ya ardhi ya kijiji bila kuwashirikisha wananchi. Mwandishi wetu Victor Makwawa kutoka Dodoma amezungumza naye.
Wananchi wanayo haki ya kushiriki na tumekuwa tukishuhudia wakishiriki pale ambapo kunakuwa na changamoto.
Elimu imekuwa ikitolewa zaidi kwa sababu katika taratibu zote za kupata ardhi ya kijiji kwa ajili ya uwekezaji, katika hatua zote lazima ushirikishwaji wa wananchi uwepo kwa asilimia zote, kuanzia mwanzo maombi yanapowasilishwa, lakini katika hatua nyingine ambazo za baada ya kupata idhini kwamba eneo husika litatumika kwa ajili ya uwekezaji, lazima wananchi pia wapewe siku kadhaa. Kwa mfano, mara ya kwanza inatakiwa ziwepo siku 90 ambazo 60 mwananchi atapata taarifa baada ya matangazo, lakini pia kuna siku 30 kwamba ardhi husika sasa itachukuliwa kwa ajili ya uwekezaji na matangazo yanapita. Lakini tuseme hii imekuwa ni changamoto ambayo serikali imekuwa ikifanyia kazi na kukabiliana nayo, kwamba pale inapothibitika kwamba ushiriki wa wananchi haukuwa mkubwa au labda kuna kukwepesha zile taarifa, tumekuwa tukirejesha taratibu hizo, sababu uwekezaji nchini, ardhi ya Tanzania inamilikiwa na raia, lakini pale ambapo wanahitaji watu ambao ni wawekezaji labda wa nje, mathalan ambao sio raia, wanabidi wapitie katika kituo cha uwekezaji cha taifa, lakini lazima pia ushirikishwaji tuwe tumejiridhisha. Lakini sio hivyo, ili kudhibiti hali hiyo ya kutokuwashirikisha wananchi ipasavyo, serikali imeandaa utaratibu ambapo lazima waheshimiwa wakuu wa mikoa wathibitishe hata kushiriki kwenye mikutano ya vijiji ya kuongea na kuwasilisha na kupitia maombi husika kwamba ardhi itachukuliwa. Kwa hiyo hilo lilikuwepo zamani kwa kiasi fulani, lakini sasa limefanyiwa kazi. Sasa hivi ushirikishwaji ni mpana, kwa sababu lazima maombi yanapitia ngazi ya kijiji, ngazi ya halmashauri husika, lakini kwa wilaya husika pamoja na mkoa, kujiridhisha kwamba wananchi wameshiriki kwa hatua zote. Kwa hiyo ushirikishwaji ni mkubwa, na kutoa elimu pia waone umuhimu wa kufanya maamuzi kwa ajili ya kutoa ardhi husika na kuridhia, kwa sababu ardhi ya kijiji inasimamiwa na mamlaka husika ya halmashauri ya kijiji. Kwa baadhi ya viongozi ambao sio waadilifu katika ngazi ya vijiji, wamekuwa wakitumia nafasi zao vibaya kwa manufaa binafsi, kufanya maamuzi ambayo yangefanywa na wanavijiji wote katika mkutano mkuu wa kijiji, wao kufanya wao wachache tu kwa manufaa yao. Kwa hili ni changamoto ambayo serikali ilishaitambua, inaifanyia kazi na kulifanyia umakini kabisa, kwamba yanapokuja na kuwasilishwa maombi ya wawekezaji wa ndani au wa nje, lazima huu uthibitisho na uhakiki ufanyike kuanzia ngazi zote, kuanzia ngazi ya wizara, ngazi ya mkoa, wilaya, na kurudi kuhakiki ushirikishwaji wa wananchi. Kwa hiyo tunalitambua, lakini limeshafanyiwa kazi kwa kuziba hiyo mianya ya viongozi hao wachache ambao wanahitaji kujinufaisha kwa kuwadanganya wanavijiji.
Sasa kama serikali mnafanya nini pale mnapobaini kwamba kuna viongozi wanatumia nafasi zao vibaya?
Kwanza ni kubatilisha taratibu husika ambazo zimekuwa zimewasilishwa kwa ajili ya kuwapatia wawekezaji husika ardhi ambao wamekuwa wakihitaji kwa matumizi ambayo waliyaomba, lakini pia ni katika mamlaka husika. Kwa mfano katika viongozi hawa nafasi hizi hazitolewi tena kwao katika uchaguzi, sababu viongozi wa vijiji wanachaguliwa na wanavijiji husika. Kwa hiyo wote, hata wanavijiji wenyewe wameshakuwa wakichukua hatua za kuwakataa, lakini hata wengine pia kufanyiwa kazi katika serikali kwamba hawahitaji tena kuendelea kuwa viongozi ambao watawakilisha wanavijiji kutokuwa waaminifu na kutokuwa waadilifu na kutokulinda maslahi ya wanavijiji ambao ni wengi, na kuchukulia kwamba ardhi waliopewa kuisimamia kwa niaba ya wanavijiji wote kupitia mkutano mkuu na halmashauri ya kijiji wafanye maamuzi ya ubinafsi badala ya maamuzi ya wengi na kuilinda na kuwapa elimu. Kwa serikali imekuwa ikichukua hatua ya kwanza, ubatilishaji wa maamuzi husika na kuyaanzisha upya, kuangalia faida au wakati mwingine kukataa na kwamba ili eneo hapana, halitatumika hivyo, litalindwa, litaendelea kubaki kuwa chini ya kijiji husika, na maamuzi litatumika kwa manufaa ya kijiji zaidi kuliko kuangalia ule uwekezaji uliokuwa unakusudiwa kuombwa. Lakini pia hatua za kisheria na za kinidhamu zimekuwa zikichukuliwa kwa ajili dhidi ya wahusika wote katika ngazi zote.
Ni kamishina wa ardhi Mary Gaspar akihitimisha mazungumzo yake na mwandishi wetu Victor Makwawa.
Haba na haba
Na hivyo ndivyo tunavyofika tamati ya makala ya Haba na Haba leo hii. Niwashukuru Vivian na Mohamed na wote walioshiriki kuandaa Haba na Haba juma hili. Msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo nchini Uingereza. Mimi ni Faraja Samo, asante na kwa heri kwa sasa.